Binadamu akitizama kwa akili yake aweza kuthibitisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoja nikuulize wewe, apima kwa akili yako tu. Sote hapa kama hujasoma basi lakini ushasikia tarehe ya Waarabu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile jahilia waliokuwa nayo. Ni watu waliokuwa wakiabudu masanamu, washirikina. Ni watu walikuwa wakimwaga damu ovyo ovyo bila kujali. Ni watu walikuwa wakila vyakula ambavyo vya ajabu ajabu katika mfu na damu na vinginevyo uchafu. Ni mujtama ambao wameishi aliye na nguvu ameza yule dhaifu. Katika mujtama kama huu, bila shaka anayekulia pale pia atakulia katika mambo haya, si ndio? Iweje patokee mtu baina ya watu hawa, yule mtu awaambie msiabudu masanamu, msiue, msikate kizazi, msiseme urongo. Nani aliyemfundisha wakati ameketi baina ya watu hivi vitu kwa kawaida? Sio muelewa nazungumza nini? Hivi vitu katika mujtamaa ule ni vitu vya kawaida tu, huyu kumuibia yule, huyu kumla huyu, yule kuabudu sanamu, kuabudu masanamu kwa kitu cha kawaida. Atokee mtu aseme hiki hakifai, hiki chafaa, hiki hakifai, hiki chafaa, kisha kila anachokiamrisha ni kizuri na kila anachokikataza ni kibaya. Ni nani aliyemfundisha pale katika bia kama ile? Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Katikati ya jangwa, ndani ya mji wa Makka, fi ardhin ghairi dhi zar'in, ardhi ambayo hakuna mimea, hakuna chochote, jangwa kule. Ni nani aliyemfundisha huyu bwana kuwa hiki ni sawa na hiki si sawa? Nani aliyemfundisha? Alafu walikuwa wakimtambua hajui kusoma wala kuandika. Ni nani aliyemfundisha? Kikaja kitabu kikamilifu kama Qur'an. Nani? Hii akili tu, kabla hujakwenda kwenye dalili, kwa akili tu ya kuzaliwa utatambua kuwa huyu ni mtume wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amemwandaa mwenyewe ili kumtumiliza aende akawalingania watu katika hii kheri, kuanzia tauhid na yanayofuata, na kuwaonya kutokana na hii shari ya shirk na vinavyofuata.